Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Okay. Baada ya tamasha kubwa kabisa linaloenda kwa jina la Wasafi Festival kufanyika siku ya juzi, yani siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2018, watu wengi kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona msanii Diamond atasema nini baada ya kumaliza tamasha la Wasafi Festival moja kwa moja kutoka Mtwara. Of course siku ya juzi kulikuwa kuna matamasha mbalimbali. Kuna tamasha la Alikiba moja kwa moja kutoka Kahama na tamasha la Tigo Fiesta ambalo lilitakiwa kufanyika usiku wa juzi. Kwa bahati mbaya zaidi tamasha hilo likaahirishwa na halikufanyika tena. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine ushindani mkubwa ulikuwepo kati ya Wasafi Festival pamoja na tamasha la Alikiba. Of course Ali Saleh Kiba alifanya vizuri pia na msanii Diamond pamoja na wasanii wengine walifanya vizuri moja kwa moja kutoka Mtwara, lakini majonzi pamoja na hasara ilikuwa kwa Tigo Fiesta ambao hawakupata nafasi kufanya tamasha lao. Lakini ukiachana hivyo, msanii Diamond moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Twitter amepata kuandika maneno yafuatayo ambayo kwa namna moja au nyingine ni maneno ya hekima pamoja na busara sana. Haya ni maneno ambayo Diamond amepata kuandika, naenda kumnukuu. Okay, na msanii Diamond amepata kuandika, amesema hivi, amesema wakati mwingine nikifikiria baraka za Mwenyezi Mungu chozi tu linanitoka, ila nilichojifunza kwenye maisha ni kuwa mwema, kujituma sana, kuwa mbunifu, kusali na kuhakikisha kuwa wewe sio chanzo cha matatizo ama ugomvi kati yako wewe pamoja na mwenzio, ila akianza usiogope kumalizia. Hayo ni maneno ya msanii Diamond akimshukuru Mungu kwa baraka zote ambazo kila kukicha anaziona, na pia anasema usiwe chanzo cha ugomvi, lakini mwenzako akianza usiogope kumalizia. Na mstari wa mwisho ambapo msanii Diamond amesema kwamba mwenzako akianza usiogope kumalizia, kwa namna moja au nyingine wadadisi wa mambo ya ndani kabisa wanasema kwamba Diamond, huo ni ujumbe moja kwa moja kwa Fiesta, yani Clouds Media. Asante sana, utachia hapo chini komenti yako kuhusiana na tweet au post ya Diamond. Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.